Sasa ni saa ngapi? Jua imeoko imeenda kaja kuja. We, we. Kuja.
Kuja huku, mbona niitia huko?
Kuja na huku Mwanaisha.
Kuna nini?
Teremuka, toka hapo.
Kuna nini?
Songea ndani, songelea.
Mambo.
Ah, mbonela.
We nawe kila siku nakufundisha kusema poa. Ukiambiwa mambo basi wafaa useme poa.
Haya basi pogwa.
Haya, mbona uniita huku nyuma ya nyumba? Kwani kuna nini?
Hapa tutakuwa tukifanyia sasa hii biashara.
Huku nyuma ya nyumba badala tuchukulie huko jikoni, kwani wapikia huku?
Tumeondoka kwa machoni mwa watu. Unajua siri za biashara sio za kupewa kila mtu.
Haya, sasa niambie.
Tena unavaa unajikakamua, saa hii ni saa ngapi? Umechelewa msichana mdogo.
Nimechelewa wapi wewe Masai? Wewe huoni sasa bado ni mapema?
Na sikatai, lakini unaangalianga masaa saa ingine. Biashara ni biashara. Ni biashara. Sawa sawa.
We nawe, mbona mandazi yanauzika? Haya, nipatie mandazi nikauze.
Sasa unaendaje huko nje wananunua?
Biashara iko nzuri.
Oh.
Jana uliona hizo pesa nilizokuletea?
Alikuwa mzuri.
We kila siku nakwambia upike mahamri, hutaki kupika mahamri. Unajua vile nazunguka na mandazi, kila mtu ataka mahamri.
Simara yanachemshwa ama yatumbukiza?
Ah, we Masai.
Sio hii.
Mahamri, viazi karai, vitumbua, mkate wa ndani, mkate wa nje, yani wanataka variety.
Wandani na wa nje mkate zinakutania hapo.
Lakini sasa we nikikwambia upike hutaki kupika.
Usiwe na wasiwasi. Sasa ile kitu tutafanya kwanza, shika hii, shika hii, shika hii. Hiyo mambo ya nini?
Mbona sasa umeniwekea nusu?
Hii inatosha, si kama tu ile nilikupatia jana.
Haitoshi, ulikuwa ufaa ujaze.
Okay, usijali msichana yangu Mwanaisha, kwa sababu unga ni mingi, mimi kazi yangu ni kubonda bonda.
Haitwi kubonda, yaitwa kukanda.
Kukanda si koko nini? Sasa ndio bonda mkando.
Aya basi. Sawa basi, endelea kubonda unga, mimi acha nikaukuzia haya mengine.
Wewe kamara na uende ukiitania chai vile nilikwambia, chai moto, chai moto, chai sawa sawa. Sawa.
Sawa.
Wacha kuenda na huko. Sasa hapo unakosea Mungu. Unampitia hapo ndio nini?
Wewe Masai, shida yako nini? Wewe hujui vile huyo Mkisii wa ni promoter hapa, ingekuwa si ya mandazi yako ingekuwa yaendi.
Usimuzie kitu chochote.
Ungejua vile wewe anui chini ya matano, lakini shida yake tu ni kubagain.
Wacha sasa hiyo kubagaini hata tuangushie hii biashara yetu yote.
Huyu mbona unasema ni mtu mbaya na wakati mwenyewe anataka kunipa space kwake nilikuwa napikia hapo mahamri.
Sasa hapo wewe sasa umesema tumalizike biashara yetu iishe yote. Hata usimwambie chochote kuhusu hii biashara yetu, sawa sawa?
Wewe hata uoni mbele.
Na usikuwa unapita hiyo, unapita hiyo ukiendanga, sawa sawa?
Leo naona nikizunguka Nairobi yote.
Wacha kulalamika, yatafanya kazi.
Ah, father, finally, finally, finally. Wewe unajua mi yangu nilimaliza kitambo sana. Unajua hata hesabu hata ikuangi na mambo mingi. Ukishajua addition and subtraction, no? Kila kitu inaenda sawa. Hata sijui kwa nini hata hii kitu ilikuanga inanishinda shule. Ama ni kwa sababu hii kuanga ya pesa. Eh, hii yangu iko sawa. By the way, madhi, nimekufanyia hesabu ya 2 weeks.
Katunge! Mimi sasa umenichokesha. Kwani wewe huoni ni kazi gani mimi nafanya? Hesabu zinanikula kichwa, wewe unanikula kichwa. Sasa ndafanya hesabu ama ndakusikiliza wewe?
Hesabu yule hiyo kusumbua, hebu nikuoneshe. Hii ni kitu rahisi, rahisi mno. Unajua hesabu inatakanga tu ujue addition na subtraction. Na ikileta shinda sana kuna kitu inaitwa njome. Unajua njome? Huwezi kuwa unajua haya. Njome ni geometrical set. Na hapo ndani ya njome kuna kuanga na kitu inaitwa plot lector na kuna canvas.
Wewe burudi pande hiyo. Haraka ama utoke uende.
Taki kusaidiwa ni sawa.
Unanisaidia na nini? Wewe unajua nini kuhusiana na habari ya hesabu?
Madhi ukigo through this file, hakuna loss utaenda.
Katunge, unaweza toka uende.
Si tusaidiane, kushindwa si vibaya madhi.
Unaweza toka uende, mimi nakuuliza.
Na asiyekubali kushindwa si mshindani. Acha tu nikusaidie kushinda.
Kwenda, toka hapa. Kwenda kabisa.
Ah. Uli.
Ah, chama sunde.
Ah, habari ya asubuhi.
Mchuri no habari ya leo.
Hata niko sawa. By the way, hata siku leo imeanza vizuri vile naona.
Ni kweli wahenga yanasema siku njema inaonekaniwa kwa asubuhi.
Na hiyo ni kweli because unaona tayari siku imeshaanza kuonekana vizuri. Unajua customer wameshaanza kuterereka.
Wamefika?
Hey!
Haya, mtiririko ya customer ni wangapi?
Awacha ni moja.
Hiyo sio mtiririko, hiyo ni mtiririko ni wa.
Okay, ni kweli. Sasa basi wanataka kuanza kuterereka sasa.
Watafurutana ni kweli. Yes, eh.
Hata ndio maana niko hapa.
Eh.
Sasa customer ameshaanza kuitisha order.
Eh.
Anataka maandazi mbili, alafu tena na chai moja.
Oh, ule customer mwingine wa matumbo na ugali ya asubuhi bado hajafika.
Okay, matumbo na ugali inaingililia wapi mambo? Okay, nimeitisha chai na nini maandazi. Unaongelelea matumbo?
Kuuliza tunajua sasa ni vizuri unaangalia wote.
Hapana, wewe ipatie maandazi na nini na chai, mambo ya nini waachana nayo. Alafu make sure umeleta mbili yenye ni brown. Anataka ile brown kabisa, si ile chai five.
Kuna kuanga na mandazi za piniki.
Ha? We.
Sasa huyo hatasaidika kwa sababu mandazi saa hii hakuna. Haiko. Ukisikia nimesema haiko. Unaelewa vile nimesema. Aya. Ah.
Si, unajua unanichanganya, unanipigia story ya matumbo sijui nini, na mimi mwenyewe ninauliza mambo ya maandazi. Ole, maandazi iko wapi?
Huyu customer weti msungusha sungusha mkulishe njaro ama ujaribu kumbadilisha mawazo. Kwani wewe hujafanya hiyo masomo ya kubadilisha watu mawazo?
Namkulisha njaro na naitisha maandazi. Maandazi umesema iko wapi Ole? Niambie.
Nimekwambia imeisha.
He, maandazi inawezaje kuwa imeisha na saa hizi ni asubuhi, hakuna mtu yoyote nimeusia. Customer ndio wa kwanza ndiye amefika. Maandazi zimeenda wapi Ole?
Mwambie akule mkate ama itishe ugali uko tayari. Wewe naye kwani hujuangi kudili na hii watu?
Leo itabidi uniambie. Hebu niangalia.
Ni nini?
Toka toka toka.
Ni nini? Oh. Unaangalia nini hapo kwani? Kuna kitu umepoteza hapo?
Maandazi siko wapi? Hata harufu peke yake nikitembea hivi, harufu peke yake imenichapa. Already najua kuna maandazi. Ole, ulifika hapa 6 asubuhi. Unataka kuniambia utapika maandazi mpaka saa hizi?
Hiyo ni homa. Unajua mtu akiwa na homa cabbage inanukanga na kama mandazi. Ni homa na itaisha. Kishatoka kwa mapua basi itakuwa imeisha.
Mi naona kuna shida. Umekuwa ukikuwa na hizi tabia na vile unaendelea, mi naona ni kama mambo hasiendi vizuri. Hii shughuli yako yenye umekuwa ukifanya hii, kuna kitu yenye inaendelea hapa. Naenda kuambia Mama Kayai, mimi mwenyewe naenda kwake one by one.
Chemasude tumefikishana hapo. Pa kupeleka mtu kwa mama Kayai. Sasa utampeleka huko nifurutwe kazi, watoto wangu watakuwa kuja kukula kwako.
Hiyo si shida yangu, but the problem is wewe kuna kitu unafanya yenye mimi sijaelewa na mimi nimefika mwisho na wewe.
Ngoja Chemasude waambie watu Chemasude.
Mukaka. Mukaka. Mukaka.
Wewe.
Nisaidie, nitapotea macho. Kaka, nimemwagiwa acid.
Ati?
Sioni. Mukaka, nisaidie.
Wasiti? Keti, keti, keti.
Ni wapi?
Keti. Hapo hapo juu, panda juu. Hapo. Hapo. Hey, hey.
Mukaka, niletee maji, nitapotea maji.
Nani amekumwagia acid?
Madhe amenimwagia acid kwa macho hata sioni. Mukaka, niletee tu nini?
Mate. Mama Kayai na ana boyfriend mnabisana nini? Ha, Mama Kayai wewe.
Mukaka, tu niletee maji kwanza. Unataka nipotee macho juu ya nini? Juu niendee maji unataka nipotee macho.
Umechuacha, umenionacha hapo niko hapo. Wewe unanitanganya.
Ngoja, ngoja, kwani naona.
Hakika tunge wewe. Haki wewe unajua ulikuwa.
Unajua nilikuwa nimedhani nimekuwa kila Linda.
Eh?
Yaani mtu mwenye macho aioni.
Oh, anaitwa Kirara Linda.
We mkaka, umejua aje naona?
Unajua mimi nimechiambia mwenyewe Mama Kayai Mama katika wa mama wote, hata ukienda ukizunguka Kenya mzima, uende Kenya ya Uganda, uende Kenya ya Tanzania, hakuna Mama Kayai kuna vitu hawezi fanya. Ule mama ana heshima zake, hawezi mwagilia acid. Unajua ni wale watu wanamwagiliana acid, ni wale watu unapata mtu kwa boyfriend. Ah, wacha niache.
Unajua mimi nimeona tu amechukua tu kitu akanimwangia kwa uso.
Oh.
Mimi nikadhani ni acid na nilisikia ukimwangiwa acid unakuwa kilalinda.
Hata mimi naangalia naona kama nilimwagiliwa kwa akili. Unajua acid anyway, tuachane na hizo story. Usijui bwana ya.
Na unajua madhi yako na stress ndio unaona amenimwangia.
Tu unajua Katunge huyu Mama Kayai ukimwangalia maybe kuna kitu inamsumbua.
Nimepata akifanya mahesabu ni kama ingiani.
Na ukiona hivyo ni gari anataka kununua. Anaanzaga hivyo akitaka kununua gari.
Kwa hivyo anataka kununua ngari
Ama akikwenda out kwenda, unajua anaenda kama Mombasa, kuna mahali wanaenda na mama mwingine anaitwa Mama Ngomi. Wanaenda mpaka Mombasa, wanaogelea, wanamaliza pesa.
na msala yetu.
Oh, mimi si mara moja msahara hivi. Ni mambo na unajua Katunge, twende nikupee story ya Mama Kayai. Mama Kayai si ati mtu, unajua wewe umjui, wewe umemkuta tu hapo.
Wewe ukipatikana kama huko hapa usiseme nimekutoa hapa.
Hapana, unaachaga redio hapo, halafu sasa unaenda. Unaona ukiacha hapo, unafungulia. Yes. Sasa
Usiniseme kama napenda kula ile kuwa Jumapili, siku ya watu wenye ubali kujilinda pali mbalimbali.
Na mnashika mandazi kwa mkono.
Wewe jajuok.
Hey, bro, nauliza wewe ni waiter ama wewe ni customer?
Do I look like a waiter? Jacket cashmere, Italian shirt, na color like a waiter.
Nauliza, unajua nilitisha chai na mandazi nikaambiwa hakuna. Na nakuwa unaingia nayo na febu unaniletea mimi ama?
Oh, ah. Unauliza chakula? Hii nimetoa hapa nje, kuna oka hapa. Yes.
Zinakaa kubwa kubwa. Na ni kubwa.
Ni mandazi mimi nakwambia, ona tu.
Bro, wanauzia wapi hizi?
Si ni hapa nje.
Ah.
Na kwanza bei yao si kama ya hapa. Bei yao ni nafuu kabisa. Imagine hii mandazi venye unaona hivi ni 10 bob.
Ai, hapa si tunauziwa 20.
Hii ni 10. Na iko na nyama ndani.
Kananukia, hebu nipie kasufuria.
Ah, wewe. Ah.
Bro, shakuwa ni roho.
Nini mbaya na watu wengine?
Ole Matope. We, Ole Matope, rudi hapa.
Habari ya leo? Naendeleaje? Ninaenda nini? Kupika mandazi na chapati. Customer wanauliza sana sana. Sinaenda. Sasa. Sasa kwani Mama Kayai no umesahau? Wakati ulienda kufungua asubuhi, uliwacha funguo tu hapo.
Ole Matope, wewe ni mtu na akili zangu. Na mimi naelewa kila kitu kabisa. Mimi nimekuja na nikafungua nikakutolea kila kitu ile wewe unahitaji. Na nikakupatia Ole Matope, nikafunga mlango, nikatoka na nikaenda. Unataka kuniambia niliacha kifunguo saa ngapi hapo ndio wewe uchukue ufungue, uchukue unga?
Unajua binadamu nao usahau mama.
Labda ulisahau tu, lakini nikaona kuliko nikuje nikusumbua ofisi ne kazi iendelee bila kukwama kwama.
Ile unga nilikutolea asubuhi, si ulipika mandazi? Hayo mandazi yako wapi?
Yamekulwa.
Yameliwa.
Okay, ile kitu ilifanyika nikwambia tu kweli, hii unga ni kama mwenye elekanda asubuhi aliongeza magadi.
Ole Matope, wewe ndio unasimamia hii jikoni kama manager, ndio unajua kila kitu ya jikoni vile inaenda. Hii unga ndio ichukuliwe ikandwe na magadi, wewe ulikuwa wapi?
Ni kama huyo mtu alikuja aniharibie kazi, akakuja mapema sana akakanda kitu saa 10 saa asubuhi. Sasa mimi nilikuta imekandwa, kuangalia haiwezi tumika. Sasa unajua siwezi simamisha kazi sasa mama, sasa ningefanyaje?
Wewe, hii maneno inaendelea hapa Ole Matope, ati unga imekandwa na magadi. Mara umetoa wapi kifunguo ndio ufungue store uchukue unga. Hii maneno Ole Matope sitaki kuisikia hapa. Chukua hii unga urudishe kule store na unifuate ofisini mara moja.
Kazi Toma.
Umedunga sana manze, uko unaziombea nini?
Hapana. Hiyo ni mbelo ya kulipa ukimaliza. Unaweza tu tuma na simu. Hapo.
Hapa food polite manze, hapa naona tu mambo yenyu tu ya hapa hivi iko polite manze.
Enjoy.
Kabisa kabisa.
Haya.
Empress, kiasi tu, kiasi tu.
Oh, hii ndio mbelu yako.
Marada hapa.
Malanda si alitoka na last government. Oh, unataka ni hata unajua si kila mtu anajua kusoma, alienda shule, but no problem.
Kweli. It makes sense kitu.
Acha nikusaidie. Cabbage ndio hii.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza wewe mkambata, ngoja, ngoja kwanza.
Haya.
Yaani cabbage maziwa yote?
Ulikuwa umeenda je ya maziwa?
Hapana, nakuulizaje? Cabbage yani i pake yote kwa cabbage?
Nini?
Yaani ido yote kwa cabbage?
Wacha kwanza nikusomee kitu yenye iko imeandikwa hapa. Tisawa, kila kitu iko kwa hii sahani. Tisawa.
Haina noma, sijaka.
Ukitaka kitu ingine maziwa naweza enda nikuchemshie nikuletee. Haya, cabbage, nyama, mchele na supu. Hii chakula yote ndio inakuja 390. Umeelewa?
Madam aje.
Utanilipa 390.
Goja, goja, goja. Hii Nairobi ya saizi.
Eh?
Hii Kenya ya saizi.
Iko chakula iko sawa customer.
Mtu wa mateme 390, eh? Cheki. Kwani wewe hesabu zako zinaingianaje? Wewe unauza matema 390?
Eh?
Unauza matema 390?
Yaani hii chakula yote ndio 390.
It makes sense.
Utalipa.
Cheki madam. Sasa nikishakwanja hivi ya jaba itatoka wapi? Eh? Tools, unanipata? Tabu kam tu bank, kam kiasi. Sasa nakupeleka na mtaraji. Kuna vile hesabu yangu, ufuku yangu, kuna vile zenia haiko sapoya. Unanipata?
Ukiongea Kiswahili usiweke lugha ya nyumbani juu unajua si wote si kabila moja.
Najaribu kusemaje? Mfuko yangu, paka yangu, kuna vile zenia haiko polite hivyo sana kabisa kabisa. Unanipata? Niko na ruabe. Unaona?
Wacha customer nikwambie, yaani inamaanisha hii chakula yote utalipa 390. Ndio tuelewane, mimi sikuelewi.
Niko na jilma, na hiyo jilma bado kuhesabu ya jilma, bado nafaa kuhesabu ya jaba hapo ndani, tools 1 2 3, wala bado hata muhindi check tu hivi.
We ni Mkenya?
Wewe na kale muhindi nini?
Ongea kitu naelewa. Yaani sikuelewi kabisa.
Yeye anasema hesabu yangu ni ya do ngapi?
Oh, hauna 390.
Sina 390.
Uko na pesa ngapi?
200. Hiyo 200 sijachukua jaba hapo ndani, sijachukua tools na bado sijawekeza. Alafu si unaelewa, check du hivi. Sasa hesabu ya 70 fulani uniache 130 ndio pia siku yangu iweze kuwa polite. Sasa i balance kuna vile unaweza pasua hizi makabeji ndio utoe toe, alafu hii nyama na nina supu supu uziwache, alafu ibaki kwa 70. Wewe ni mkambata mjanja.
Ai, unajua hapa chakula ikishatoka outside the kitchen it can't go back. Kwa sababu hata nikisema hii chakula nirudishe ikuliwe na customer mwingine, hataona kama wewe. Hii msele already iko na supu. Si ataona ni mambakisho.
Sasa zenia hiyo supu bakisha, toa hii cabbage, toa cabbage tu.
Hapana, hapana. Wacha nikuletee kisiko hii ndio uanze kukula.
Wewe mkambata ni kure, ati nikanje food 390. Ai, nijikute nijichune wala bila vishete mimi. Alafu ja noma. Hii iwe chata nionje mara mbili tatu niondokee.
Wewe msichana. Wewe. Ni nini?
Kuja hapa. Kuja.
Shikamoo.
Kuja hapa nimesema. Nini mbaya na wewe?
Mama, nakimbizwa na mapolisi.
Wewe ni mwizi?
Mimi si mwizi.
Na kama wewe si mwizi kwa nini ukimbizwa na mapolisi?
Mimi nauza maandazi na chai pale nje ya hoteli ya Vitimbi.
Ati nje ya hoteli ya Vitimbi? Wewe unauzia hapo nje na sisi tunapika chai na mandazi ndani.
Mama, mimi si mwizi nyama. Mama, nakimbizwa.
Nani walikutuma?
Si wanamuuzia bosi wangu ule Masai.
Masai gani?
Huyo ambaye yuko kwa hoteli.
Ole Matope.
Hiyo tole Matope.
Ole Matope ndio amekupatia biashara ya kuuza chai na mandazi hapo nje ya hoteli.
Hao ambao nikimbiza mama mvaa dress kama lako, nenda kunisaidia kuwaambia waniletee samosa yangu.
Yaani sisi tunakosa wateja ndani, nyinyi ndio mwauzia nje wewe na Ole Matope.
Mama, utanisaidia ama utanisaidia?
Hakuna kukusaidia, hii ni polisi. Wewe, hebu simama hapo. Ngoja nikushike.